Kwanza tumebadilisha mfumo wa elimu, tukasema wengi wetu hapa wale walisoma hapo awali, mfumo wa elimu haukuwa unatilia maanani sana mambo ya spoti na mambo ya talanta. Tulikuwa tunatilia maanani mambo ya masomo, hesabu, historia, jiografia, na kama michezo inaonekana ni kama ni side issue, co-curricular, extracurricular activity. Lakini mfumo wa sasa ambao tumebadilisha chini ya uongozi wa Rais William Ruto, tulikuta program ama mfumo unaitwa CBC, Competence Based Curriculum. Tukageuza sasa inaitwa Competence Based Education and Training, ili kupatiana elimu ambayo inahusisha vipawa vyote vya watoto wetu na wanafunzi wetu. Wale wanawezana na masomo, unajua ya kwamba sasa hiyo competence based education and training, watoto wale walianza hii program January wanaenda year 10 ambaye ni senior school, na hiyo year 10, 11 and 12, miaka mitatu ya mwisho ya shule, hawatakuwa wanasomeshwa vitu vyote kama vile wengi wenu na sisi tulifundishwa mambo mingi kwa secondary. Watafundishwa ile mambo inahusika na talanta yao na vipawa vyao. Kuanzia Januari, wale watoto ambao wanaenda grade 10 au wanafunzi, kuna wale wataenda mashule ya kusomea hesabu na mambo ya sayansi, tunaita STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics Studies. Wanaenda year 10, 11 and 12. Hao watakuwa ndio wataendelea kuwa madaktari, mainjinia na wanasayansi ambao watasaidia nchi yetu kufanya uvumbuzi na kuleta maendeleo, kujenga barabara na teknolojia. Lakini kuna wengine, karibuni sana, kuna wengine vile vile ambao tunataka waingie katika humanities and social sciences, ambao ndio watakuwa psychologists, historians, anthropologists, wale social scientists wanatusaidia ili tuishi kama society, kama jamii, mtu ajue kuishi na watu wale wengine. That's what a psychologist does. Anakupatia advice, anakuambia hata kama wewe uko na pesa ama wewe umesoma, lazima uishi vizuri na majirani wako, uheshimu watu, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kuna watoto wataenda kwa hiyo line ya social sciences. Line ya tatu katika mfumo mpya wa elimu ni laini ya sports, arts and creative economy or creative industry. Wale watoto ambao wamepewa talanta, mambo ya michezo, mambo ya sanaa na mambo ya kidijitali ya kisasa kama waigizaji, kama wanamichezo na kadhalika. Badala ya kwenda kusoma mambo mengi ya sayansi, wataenda katika academy ya kusoma ama high school, senior school ya kusoma mambo ya mipira, mambo ya michezo, mambo ya talanta yao, mambo ya sanaa, mambo ya uigizaji, kwa sababu hakuna talanta ambaye ni ya bure. Sayansi ni muhimu, mambo ya kijamii ama social sciences ni muhimu, lakini pia talanta, michezo na sanaa ni muhimu. Na mmeona huko nchi zilizoendelea, kuna watu wengi wamejitengenezea pesa mingi sana kwa sababu ni waigizaji. Mungu amewapatia talanta ya sanaa, wengine ni waimbaji, wanamuziki, and they have made as much money as the people who have excelled in academics. The same money, if not more money. So hii curriculum tumebadilisha ili watoto wetu wapate kupata matayarisho ya kutumia vipawa vyao kujipatia riziki.